La posho za madiwani. Mheshimiwa Spika, kuna hoja mbili. Hoja ya kwanza ilikuwa ni kuongeza posho za madiwani. Tumewasikia, serikali iko hapa itafanyia kazi. Na hoja ya pili ni kwamba posho hizi zilipwe moja kwa moja kupitia ruzuku ya serikali. Mheshimiwa Spika, tumelipokea pia na tunakubaliana na maoni ya waheshimiwa wabunge kwamba madiwani wamekuwa wakifanya kazi kubwa na nzuri ya kusimamia shughuli za maendeleo katika majimbo yetu. Na mimi nataka kukiri, hata mimi nikienda Tanga mjini natafuta diwani, yule ndio mpambanaji wangu, ndio askari wangu. Na tumefanya tathmini haraka haraka ya miaka mitatu kuanzia mwaka wa fedha 2017-18 hadi 2019-20. Halmashauri 97 zimekusanya wastani wa mapato ya ndani chini ya shilingi bilioni 2. Halmashauri 71 zimekusanya wastani wa chini ya shilingi bilioni 5. Ni halmashauri 17 tu ndizo zilizokusanya wastani wa mapato ya ndani ya shilingi bilioni 5 kwa mwaka. Kwa hiyo ni kweli kwamba halmashauri nyingi zinashindwa kulipa posho za madiwani kikamilifu, hali ambayo sasa inasababisha kama alivyosema mtani wangu Mheshimiwa Kasalali kwamba sasa diwani anajiona ni dhaifu mbele ya mkurugenzi, kwa sababu ni mkurugenzi atakavyoamua na kulipa posho, sikulipi posho, anakuambia sina mapato. Kwa hiyo hata ule usimamizi wa halmashauri, maana mtu wa kwanza wa kusimamia fedha za serikali kwenye halmashauri ni baraza la madiwani, sio mtu mwingine. Baraza la madiwani ndio inakuja regional secretariat. Kwa hili waheshimiwa wabunge, naomba niseme tumelipokea na kwa kweli tunakubaliana na nyie kwamba ni sehemu ya kero, bugudha, lakini pia kutoheshimisha kada ile ya madiwani, na serikali imewasikia, tunaendelea kufanya uchambuzi. Tumeangalia tuna madiwani takriban 5275 inayojumuisha madiwani 3956 wa kata na madiwani 1319 wa viti maalum. Kwa Mheshimiwa Spika na wabunge, niwaombe sana tulibebe hili tuende tukafanye uchambuzi zaidi, ikiwemo posho ya wenye viti wa vijiji, mitaa na vitongoji. Kwa hili tunaomba tu tulibebe.